Baadhi ya wagombea wamejiambatanisha na wagombea wengine na wakijua ya kwamba hawatapigiwa kura kwa pamoja, kwamba kila mmoja atapigiwa kura binafsi. Na hapa nitoe mfano wa kaka zangu wawili, Ezekia Wenje na John Heche. Huu ni mifano. Najua kuna wengine wengi wamejiambatanisha hata kwenye mabaraza. Ukienda sisi tuna mabaraza ya vijana, baraza la wanawake, baraza la wazee. Kwa hiyo hata kwenye mabaraza wako waliojiambatanisha kwamba mimi ni kundi hili, mimi ni kundi hili. Sasa mimi nasema, natoa mfano kwa hawa wagombea wawili wa nafasi za juu ambao wote ni kaka zangu na wote nimesoma nao kwa maana ya chuo kimoja, kwa amenitangulia madarasa kidogo. Kakangu Wenje yeye ametangaza kumuunga mkono Freeman Mbowe, na tunamuona kila siku anapita kwenye vyombo vya habari akizungumza isivyofaa kwa Mheshimiwa Lissu. Na kakaangu Heche naye ametangaza kumuunga mkono Tundu Lissu na anazungumza kutokumkubali na kwamba watamwangusha Freeman Mbowe. Haya ni makosa ya kimkakati. Mimi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa muda mrefu niliwashauri, nikawaambia mnafanya makosa ya kimkakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaendi kwenye uchaguzi kama companionship, hawaendi kwenye uchaguzi kama mtu mgombea anaenda na mgombea mwenza. Hawapigiwi kura kwa pamoja, kwamba unasema mimi namchagua Lissu, mimi nitakuwa makamu wa Lissu, kwa hiyo tukishinda tumeshinda wote, au mimi namchagua Mbowe, kwa hiyo nitakuwa makamu wa Mbowe, tukishindwa tunashindwa wote na tukishinda tumeshinda wote. Hapana. Uchaguzi huu Mbowe atapigiwa kura kivyake na Wenje atapigiwa kura kivyake. Lissu atapigiwa kura kivyake na John Heche atapigiwa kura kivyake. Maana yake ni nini? Anaweza kushinda Mheshimiwa Freeman Mbowe nafasi ya mwenyekiti, alafu makamu mwenyekiti akashinda John Heche. Sasa tujiulize, yakitokea mazingira kama hayo, hawa watu watafanyaje kazi? Kakangu Heche alijiapiza kwamba watamuoa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ezekia Wenje kila siku anazungumza na anamuita Mheshimiwa Lissu ni mropokaji. Sasa jiulize mazingira kama hayo, mropokaji anashinda nafasi ya mwenyekiti, alafu makamu mwenyekiti amemuita dalali. Yaani mropokaji na dalali waliotuhumiana hivyo wanakuwa viongozi wa kichama. Ama anashinda Mheshimiwa Freeman Mbowe na anashinda Mheshimiwa Heche. Yaani naomba haya maneno myanukuu vizuri kwa sababu huenda katika uchaguzi yatatokea. Na yakitokea mni acknowledge. Akishinda uchaguzi Heche na akashinda uchaguzi mwenyekiti, watafanyaje kazi? Akishinda uchaguzi Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa mwenyekiti na akashinda uchaguzi Mheshimiwa Wenje, watafanyaje kazi? Makosa ya kimkakati. Kosa la pili la kimkakati ni la taasisi. Uchaguzi wetu tangu chama chetu kimeanzishwa, tumekuwa tukifanya chaguzi za ndani ikiwemo uchaguzi mkuu mwaka mmoja kabla, sorry, uchaguzi mkuu kwa maana ya uchaguzi ndani ya chama mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa kitaifa. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa sababu huwa tunajenga chama kuanzia ngazi ya msingi. Kwa kuanzia ngazi ya msingi tunajenga, tuna operation maalum zinaitwa Chadema ni msingi na operation nyingine nyingi za kujenga chama. Kwa hiyo tunaanza ngazi ya msingi ambayo ni ngazi ya chini kabisa, tunakwenda ngazi ya tawi kuhakikisha kwamba kila structure ya uongozi inapata viongozi ndani ya chama. Kwa hiyo tunatoka ngazi ya msingi tunakwenda ngazi ya tawi, tunakwenda ngazi ya kata, tunakwenda ngazi ya jimbo, tunakwenda ngazi ya wilaya, tunakwenda ngazi ya mkoa, tunakwenda ngazi ya kanda na hatimaye tunakwenda ngazi ya kitaifa. Sasa ni bahati mbaya kwamba utaratibu huu umetuingiza kwenye makosa ya kimkakati kama taasisi. Kwa maana kwamba uchaguzi wowote wa kisiasa huwa unaacha makovu. Mimi nimegombea pale Moshi Vijijini ubunge mara mbili na ninajua changamoto zinazotokana na uchaguzi na makovu ya uchaguzi, aidha umeshinda au umeshindwa. Sasa tunaruhusu watu waende kwenye uchaguzi mkuu wa nchi wakiwa wametoka miezi michache kwenye makovu ya uchaguzi wa ndani. Hayo ni makosa ya kimkakati. Mimi niliwahi kumshauri Mheshimiwa Vincent Mashinji, daktari, wakati akiwa katibu mkuu wa Chadema. Nikamwambia Mheshimiwa Mashinji, utaratibu wa kwenda kwenye chaguzi za ndani mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, tunafanya makosa ya kimkakati ambayo yanaweza kuja kutugharimu, kwa sababu watu Wakati wanatafuta hizi nafasi ndani ya chama, wanaingia katika vita vya maneno, wanaingia katika ubishani, wanaingia katika kudhalilishana. Watu hao hawawezi kuwa wamoja, miezi michache baadaye waende kushiriki katika uchaguzi mkuu wakiwa kama timu moja. Nikamwambia Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama inawezekana chaguzi za ndani zifanyike baada ya uchaguzi mkuu.